Jitoe kwenye ndoto za wafu kupitia maombi haya. Pengine kuna ndugu zako waliokufa unawaota mpaka leo uko pamoja nao, na wakati mwingine moyo wako umekuwa unapata hofu na wasiwasi kubwa. Mwingine unanisikia, ndoto zako nyingi unaota ndoto uko pamoja na wafu. Unasema inawezekanaje mimi niliye hai ninakuwa na mahusiano makubwa na watu waliokufa? Wakati mwingine unaona watu waliokufa ni kama wanakuletea msaada au wanakuletea kitu kizuri kama zawadi. Kadri unapoendekeza ndoto hizi bila kuzifanyia maombi, unayafanya maisha yako yawe kama maisha ya watu waliokufa. Hakuna muunganiko wowote kati ya waliokufa na walio hai. Imani inatuambia kwamba Mungu ni Mungu wa walio hai. Kitabu cha Mathayo mlango wa 22 mstari wa 32b. Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Mungu wetu ni Mungu wa walio hai, na kuna mlango na ukuta mkubwa kati ya walio hai na waliokufa. Kataa ndoto za watu waliokufa, zinayaharibu maisha yako. Hakuna uhusiano wowote kati yako na wao. Wameisha kufa, waondoe ndani ya moyo wako. Kubali kwamba wamekufa. Wakati mwingine kadri unapomkumbuka sana mtu fulani, ni mlango wa roho za wafu kukufuatilia, roho za mizimu kukufuatilia. Unahitaji kumwamini Yesu Kristo. Unahitaji unapokuwa unalala uombe, fanya sala, fanya dua, jitenge na hizo roho za watu waliokufa, jitenge na watu waliokufa. Si salama kwenye maisha yako, wanahatarisha afya yako, wanahatarisha maisha yako, kwa sababu hatuna mahusiano yoyote kati ya watu walio hai na watu waliokufa. Na ndio maana ni kosa kubwa kufanya ibada ya kuabudu waliokufa. Ni kosa kubwa kufanya ibada ya kuomba makaburi, kuomba wafu, kuambia wafu wakusaidie. Mungu amekataza. Mungu hataki tuombe wafu, anataka tumtafute yeye, tumtumaini yeye, anataka tusimame na yeye tu. Achana na mawazo ya wafu, achana na mila za wafu, achana na mawazo ya watu waliokufa. Simama na imani, muombe Mungu aliye hai, atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu, nimekuja mbele zako, ninaweka mkono huu kwenye kichwa cha mtu huyu kwa imani. Ninaondoa hiyo hali ambayo anaipitia, namtenga na roho za wafu, na kutenga hapo unaponisikia na roho za wafu, hiyo roho ya wafu ambayo inakufuatilia, hiyo roho ya watu waliokufa, hayo mandoto ya wafu, hayo mawazo ya kufa kufa, hivyo vitu vya wafu vinavyokufuatilia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hiyo mizimu na kutenganisha nayo, sema nakataa, sema najitenga na wafu, najitenga kwa jina la Yesu. Kama huyo mtu aliyekufa unamjua jina lake, hata kama ni mzazi wako, ni ndugu yako, mkatae, jitenge naye, ni salama yako. Sema sikutaki, wewe ulishakufa, mimi sio wa kwako, mimi sio wa kwako, ninakukataa wewe, hauko pamoja nasi kwenye ulimwengu huu. Yaachie maisha yangu, yaachie maisha yangu katika jina la Yesu. Ewe roho ya mauti niachie, ewe makaburi niachie, sitaki vyakula vyenu, sitaki muunganiko na nyie, mimi sio wa kwenu. Najitenga na hizo nira zenu, najitenga na mapatano yenu, najitoa kwenye ulimwengu huo kwa damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Tamka tu damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kadri unapohitaji damu ya Yesu, Biblia inasema kwamba damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema mpaka leo, inachemka, inatakasa, inakutenga na miungu, inakutenga na madhabahu, nami nakutenga kwa jina la Yesu. Maana kwa mara moja tu Yesu alipokufa, alipofufuka, akafufuka na maisha yetu na uhai wetu ukawa mikononi mwake. Hatutakiwi tena kuunganika na wafu, nami nakutenga na wafu. Toka we wafu, toka we wafu, na itenge nafsi yako huko ambako ameiweka, kwenye majeneza, kwenye makaburi, kwenye mito, kwenye miamba mikubwa, kwenye miti mikubwa, kwenye njia panda repasi kataradia. Naita nafsi yako, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, na kurudisha kwenye uhai, na kurudisha kwenye uhai, na kurudisha kwenye uhalisia. Toka huko, toka kwenye ndoto zao, toka huko, wasikupitie tena, wasikupate tena. Na kata muunganiko wote, kata connection hiyo, kata connection, kata muunganiko wote, kata mawasiliano yote, vunja vyombo vya mawasiliano, vunja, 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 haribu hilo daraja, haribu huo muunganiko, haribu katika ulimwengu wa roho, haribu, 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 piga kwa jina la Yesu. Tunaharibu kila miunganiko, kila connection ya wewe na wafu iharibiwe kwa jina la Yesu, iharibiwe kwa jina la Yesu. Na ikomboa nafsi yako, na ikomboa nafsi yako, ikombolewe kuanzia sasa, ikombolewe kuanzia sasa, na kutoa kwenye hiyo mauti, na kutoa kwenye hiyo mauti, na kutenga na huyo aliyekufa kuanzia sasa. Wakuachie, wasikufate tena, wewe sio wa kwao. Hata kama ulikuwa mnapendana, hata kama ulikuwa ni wa muhimu kwako, lakini sasa sio wako tena, walishakufa, na kutenganisha nao. Pokea ulinzi wa nguvu za Mungu, pokea malaika wa ufungulivu.
Au malaika wanakuja kwako. Natamka neno la kinabii kwako, malaika washuke kwako, malaika wakulinde, wakuhamishe, wakurejeshe kwenye uhai wako, wakurejeshe kwenye uhalisia wako. Ile ndoto mbaya, yale mandoto ya mauti, yale mandoto ya vyakula, yale mandoto ya kuwa kwenye makaburi, yale mandoto ya kuwa mahali fulani unapewa msaada na watu waliokufa, yale mandoto unaota unapaa, yale mandoto unaota unashiriki vitu mbalimbali na wafu, katika jina la Yesu, kuanzia sasa yasiunganike na wewe tena. Na kutamkia ufungulivu, na kutenga na madhabahu za vijijini, na kutenga na matambiko na sadaka zao, na kutenga na kila manuizo, kila matamko, kila connection, kila madhabahu za kuzimu zivunjike kuanzia sasa. Kuanzia leo pokea utakaso na ufungulivu wako katika jina la Yesu na kuweka huru. Damu ya Yesu, damu ya mwana-kondoo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa neema awe juu yako. Nimekuombea na nimekufungua. Usiogope tena. Tayari kuna nguvu za Mungu na ulinzi wa Mungu kwa pamoja nawe. Ondoa mawazo ya vitu hivyo. Kuanzia sasa umekombolewa. Yatumie maombi haya mara kwa mara. Omba hata kwa siku 7. Utaenda kuona Mungu anakutenga kabisa na hizo maunganiko za watu waliokufa katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe, na hakika maombi haya yatakuvusha na yamekuvusha. Maombi ni dawa, maombi ni tiba. Usiache kuomba, endelea kuomba kila siku. Unaweza ukajiconnect na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari. Ikiwa umebarikiwa na unahisi kufunguliwa, sio lazima unasema mtumishi wa Mungu nimesikia nimefunguliwa. Unaweza ukasupport injili au kaachilia sadaka isindikize ufungulivu wako, na Mungu ataendelea kutendea mema. Karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Na wewe ambaye unanifuata kwa njia ya mitandao ya kijamii, unatamani unipate zaidi, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Niandikie jina lako nami nitakuhudumia zaidi. Lakini pia unaweza kaendelea kupata vipindi vya kiroho kwa kutumia mitandao ya kijamii kwa kuandika maombi ni dawa. Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu tuendelee kumwamini Mungu na kumuona Mungu kwenye maisha yetu. Mungu akubariki, uwe na